Lakini la tatu ambalo limekuwa ni kubwa kwenye mjadala ni kampuni iliyokuwa inafanya shughuli ya upimaji. Viongozi wote, uongozi wa mkoa, uongozi wa jiji, wataalamu tulionao wote, kwa pamoja tumekubaliana kwamba kuanzia leo kampuni hii inasimamishwa kufanya shughuli hizo za upimaji. Kwa hiyo kampuni hiyo imesimamishwa. Kazi zake zitafanywa na nani? Kazi zake zitafanywa na timu maalum ya wataalamu wa mkoa, wa jiji na wizara, ndio watakaofanya hiyo kazi. Najua wapo wataalamu wa serikali ambao kwenye jiji wanawakwaza. Tumezungumza na kamishna msaidizi, wale watu ambao wamelalamikiwa ni wataalamu wetu, hata washirikisha kuwa sehemu ya zoezi. Watabaki kwenye ofisi huku watakuja watu ambao watafanya kazi hii bila kuleta manunguniko kwa watu. Lakini sambamba na hilo, wananchi mlioko hapa, maeneo haya ambayo tayari yamepimwa, heshimuni zile barabara, miundombinu ya maji, njia za umeme, ili wanapokuja kwenye zoezi hili tusikute tena mtu ameenda kujenga kwenye barabara, tupate ile haki ya pamoja na watu wote mnakubali kwamba sasa hiki ndicho kitu ambacho sisi kama wanamichese tunakihitaji. Lakini eneo lingine ni waombe wananchi, msije mkauza sasa maeneo ovyo wakati uko kwenye kupata mwafaka, tukajikuta tena kesho tulikuwa tunajadiliana hapa na mama fulani, tunakutana na mama fulani alishauza. Ona ninyi mnisaidie, tunapochukua jukumu hili kama serikali, badala ya kampuni tuliyosimamisha, mtusaidie kupunguza migogoro. Kwa nini kutouza maeneo haya ovyo na wengine mkaanza kugombana kwenye familia, tukaja baadaye kutatua mgogoro wa kampuni, tukaanza kutatua mgogoro wa ukoo. Kwa hili pia mtusaidie. Lakini la mwisho, tumeona tija hili zoezi, wananchi wetu wengi wamefikiwa. Zoezi hili lilipaswa mwisho wake uwe ni kesho, leo, lakini kwa kuzingatia umuhimu wa zoezi hili na kwa kuwa sisi tunataka tuwe na jiji salama bila migogoro ya ardhi, tumeshauriana na kamati na kamishna msaidizi wa ardhi, tumekubaliana kuongeza siku 10 kwenye utatuzi wa migogoro ya ardhi ili tupate nafasi ya kurudi Michese, kwa maana baadaye ya leo turudi tena Michese, tuje na majawabu ya mambo mliyozungumza hapa, tuweze kumaliza matatizo ya hapa kwenu. Kwa hiyo kupitia kikao hiki tunatangaza nyongeza ya siku 10, siku 10 za utatuzi wa migogoro ya ardhi kwenye jiji la Dodoma, na zipo kata ambazo kamati italazimika kurudi kwa sababu kuna maeneo wameenda wamekutana na watu 500, 700, wakafanya kwa haraka haraka wakaondoka. Ni kama hapa Michese, siku moja ya leo inatosha. Kwa siku moja ya leo tumefanya kwanza kusimamisha mpimaji, sio kwamba tumemsimamisha nauli, tumemsimamisha kabisa huku Michese haji. Kwa sio kwamba atarudi. Na tunamsimamisha sio kwamba tunamsimamisha kwa kuzungumza. Wataalamu wametushauri na tumeona hakuna madhara ya kisheria, na kwa sababu pia huko nyuma zoezi lilipoanza, yeye mwenyewe alianza kuuza viwanja kinyume cha utaratibu. Anayeuza viwanja ni jiji, sio kampuni, na mkataba wake pia umeisha. Kwa hiyo waombe pia wenzetu wa jiji kwenye swala la makampuni yanayofanya upimaji, yaliyofanya na yanayofanya hapa jiji la Dodoma, wanadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 4 na makampuni ya upimaji, na makampuni haya yametusababishia malalamiko mengi, yametukosanisha kati ya wananchi na serikali yao. Sasa bwana, maelekezo ya serikali kwenye ngazi ya mkoa kwa jiji, kampuni yoyote iliyofanya shughuli ya upimaji kwenye jiji la Dodoma, kabla hajalipwa hela yake, hakikini kama hana migogoro na wananchi aliyofanyia shughuli ya upimaji. Kwa hilo mlizingatie. Usije ukamlipa mtu shilingi bilioni 1 akakuachia mgogoro unaokuja kuleta kwenye hasara kutumia hela za jiji kufidia.